Yaliyofadhiliwa na serikali ya kaunti ya West Pokot yaliwaleta pamoja makundi mawili yaliyokuwa yakizozana na kupelekea amani ya kudumu eneo hilo. Mashindano hayo yalihusisha vikundi tisa ambapo Kale FC waliibuka washindi na kujinyakulia shilingi 20,000. Akizungumza na wanahabari baada ya mashindano hayo, mwakilishi wadi Samuel Korinyang alisema kwamba kwa mara ya kwanza eneo hilo halijaripoti kisa chochote cha utovu wa usalama. Amesisitiza kwamba michezo kama hiyo husaidia vijana pamoja na kuhubiri amani.
Hii ward tuko na shida ya insecurity upande wa Kamele, na unaona timu ya Kamele ndio imefika finali. So vijana wa Kamele wale sana sana iko shida ya insecurity, tunajaribu kuleta hawa wasahau hiyo mambo ya insecurity, na hata wakati wanacheza huko Kamele huwa wanacheza na Kabiego upande wa Elgeyo Marakwet, na hata saa hii ile timu ya Kamele iko na wachezaji kutoka upande wa Marakwet, na hiyo ni kuhusiana na mambo ya amani, kuhusisha vijana katika michezo ili wasahau mambo ya vita vita.
Kubwa ya fainali hii ni kwamba kama county tunatumia hii fursa kuweza kukuza talanta zile za vijana wetu.
Nimekuja kwa minajili ya kufanya ile registration ya ordinary membership ya Athletics Kenya.
Sema katika michezo wale pia wanaweza kuja huku na pia sisi tutaenda pale, tutacheza pamoja ili tuhimize maneno ya insecurity na tupunguze maneno ya kupigania boda.
Na bila shaka michezo ina uwezo mkubwa kuweza kudumisha amani katika maeneo mbalimbali. Mtazamaji, tuangazie.